Tunalenga katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni heshima. Nyanja ya pili tunaita ule muonekano, na nyanja ya tatu tabia kwa ujumla. Mtoto au kijana ana heshima kiasi gani? Alafu tabia yake ikoje? Muonekano wake ukoje? You see. Atakapokuwa anaonekana vizuri, ana tabia njema, ana heshima, tunasema huyu mtoto ana makuzi mema, ana makuzi bora na ana maadili. Yeah.
Wako watu wanasema ukitaka kujua familia ya Mwaipaja ikoje, angalia watoto wake. Yaani wale watoto jinsi ambavyo utawaona wana mienendo yao, na unajua aha, hii familia ya Mwaipaja ina mwelekeo huu, hii ni familia njema, hii ni familia ovu, hii kutokana na watoto walivyo. Katika hili wewe unalionaje, ni sahihi?
Kuna kitu nasema kwa Kiingereza, samahani, nitatumia Kiingereza.
Karibu.
Wanapenda kusema like father like a son, lakini niongeze like mother like a daughter.
Like sad. Mm-hmm. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Hiyo ni nyoka.
Mm-hmm.
Na ukisoma Biblia kitabu cha Methali kinasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Impasayo. Mm-hmm. Mm-hmm.
You see.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo the way baba na mama wanavyoishi ndivyo na watoto watakavyokuwa wanaishi.
Hawawezi wakatenganishika.
Hawezi kutarisha. The way baba na mama walivyokuwa na tabia fulani ndivyo na watoto watakuwa hivyo hivyo. The way baba na mama walivyokuwa na heshima ndivyo itakuwa hivyo hivyo. Labda nikupe mfano. Mimi na mwanangu katika issue ya heshima na katika kusalimia. Nina mwanangu, sisi ni Wanyakyusa. Mwanamke anapomsalimia mtu mzima ni lazima awe kama anapiga magoti anamsalimia alafu ananyenyuka hivi.
Ni mila ya Kinyakyusa.
Nakupa tu mfano. Sasa mimi na mwanangu mdogo sana, huwa namuona mama yake
Anavyosalimia
anavyonisalimia mimi nikiwa nimekaa, anaweza akachumaa chini kidogo akanisalimia, alafu ninawisha mikono, tunapokula atachumaa chini ananawisha. Sasa inatokea mama anamtuma wakati anamjaribu, nenda mnawishe baba. Naona binti yangu anafanya vile vile kama mama yake.
kama mama anavyofanya.
Vile vile. Kwa hiyo utakuona kumbe tabia ya mama inakuja kureflect tabia ya watoto. Tabia ya baba inakuja kureflect tabia ya watoto. You see. Kama baba na mama humo ndani ni watu wa kutukana na matusi matusi, mtoto ana cage, anachukua lile. Utakuja kushangaa mtoto uko nje anatamka matusi makubwa na unakuja kushangaa. You see. Kama baba na mama wana tabia ile ya